Uhali gani, ukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja hapa Azam Sports 2 kuhusiana na ligi ya vijana Under 20 maarufu kwa jina la Uhai Cup, ambapo bingwa mtetezi ni Simba, alishinda mwaka juzi mwaka 2016. Tuko hapa kwa ajili ya kujua mwaka huu makundi ni mangapi, michezo itafanyika wapi, lakini siko peke yangu, niko pamoja na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini kuna wengine kutoka bodi ya ligi pamoja na TFF, si vibaya wakijitambulisha na wao.
Naitwa Innocent Okano kutoka idara ya habari na mawasiliano TFF.
Naitwa Anna Ndaro, ni afisa wa bodi ya ligi.
Karibuni sana. Kwa zoezi hili bila shaka Clifford Mario Ndimbo yeye ana maelezo mengi zaidi na ni nini hasa ambacho tunakwenda kukitarajia kwa muda huu.
Naam, hii ni draw ambayo tunaichezesha kuelekea katika ligi ya vijana chini ya miaka 20, kwa maana kwamba inahusisha timu ambazo zimecheza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa hizi ni timu zake zile za vijana chini ya miaka 20.
Naam.
Mashindano haya ambayo yanaanza tarehe 9 na kuhitimishwa tarehe 21, na mfumo wa safari hii tumeweka kuchezewa katika kituo kimoja, kwa maana kwamba yatafanyika pale Dodoma kuanzia hiyo tarehe 9 sasa, na maana yake ni kwamba vitatumia pia viwanja vya UDOM
Naam. UDOM pale chuo kikuu pale.
ambako kutakuwa na makundi manne, kwa maana kwamba pia kuna poti ambazo ziko hapa mbele. Nianze kuzielezea poti hizi nne, kwa maana poti hizi jinsi ambavyo zimekaa unaona kwamba kuna vitufe vinne vinne, kwa maana naam, kwa maana kwamba kila poti inahusisha timu nne.
Kwenye kila poti.
Na timu nne hizo zimewekwa vipi? Timu nne hizo zimewekwa kulingana na namna ambavyo wamemaliza katika ligi, kwa maana ya nafasi.
Kaka zao sasa.
Naam, kaka zao jinsi walivyomaliza, maana hizi ni timu zao pia sasa.
Naam.
Kwa maana kwamba hizi ni timu nne za juu unazoziona katika pot namba 1, zile ni timu nne ambazo zinafuata. Kwenye blue pale ni timu nne nyingine ambazo zinafuata pale katikati, na mwisho kabisa ni timu nne ambazo zimemaliza kwenye nafasi nne zile za chini.
13 mpaka 16.
Naam, kwa maana gani? Kwa maana ya pot namba 1 ambayo ina rangi fulani ya green mpauko hivi, wanaita green apple fulani hivi. Hapa kuna timu ya Simba ambao wao ndio mabingwa.
Mabingwa.
Sasa hii ni timu yao ya vijana kwa maana iko hapo, lakini pia kuna Azam FC waliomaliza nafasi ya pili, lakini kuna Young Africans ambao wamemaliza katika nafasi ya tatu, pamoja na Tanzania Prisons ambao wao wamemaliza kwenye nafasi ya 4.
Naam. Naam.
Hawa ndio wapo kwenye pot namba 1.
Na kwa nafasi hizo bila shaka wenyewe ndio wataongoza yale makundi sasa.
Naam, kwa maana kwamba sasa kwenye makundi namna ambavyo wanakaa, na wengine manake wanakuja nao wanachomekwa, naam, kwenye makundi jinsi ambavyo yamekaa.
Wanajazia.
Kwa hiyo sasa pot namba 2 ina timu zipi? Kwa maana yenye rangi ya manjano. Pot namba 2 ina timu za Singida United, Mtibwa Sugar, Lipuli pamoja na Ruvu Shooting.
Naam.
Hiyo ndio pot namba 2 yenye rangi ya njano.
Namba 2.
Pot namba 3 yenye rangi ya blue yenyewe ina timu za Kagera Sugar, Mwadui FC, Stand United pamoja na Mbeya City.
Mbeya City.
Wakati poti ya mwisho sasa ina timu za Mbao FC, Ndanda FC, Majimaji FC pamoja na Njombe Mji FC. Wao ndio wapo kwenye ile pot ya mwisho. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunachofanya ni kwamba poti ya kwanza itaanza kuchaguliwa kwanza, kwa maana ya kwamba sasa kuweza kuweka kwenye yale makundi, na baada ya hapo tutafuata pot namba 2, pot namba 3, pot namba 4.
Makundi.
Kwa tutamalizana kabisa na pot namba 1, halafu kisha tutakwenda kwenye pot ambazo zinazofuata.
Namba 1. Naam, mtazamaji, ni kwamba kwenye poti namba 1 kuna timu 4, na kwenye VPL ambao wamemaliza nafasi ya kwanza mpaka ya 4 wao ndo wataongoza makundi. Kwa hiyo itakayochukuliwa kwanza itakuwa ni kundi A, ya pili kundi B, mpaka tunafika kwenye kundi D. Bila shaka tuanze kwenye poti ya namba 1.
Naam, ataanza kuchanganya kwanza, na baada ya kuchanganya atachukua kimoja na kuweza kukionyesha juu, ili tuweze kuona nani ambaye anaanza katika kundi A sasa.
Kundi A.
Young Africans kutoka Dar es Salaam
Kwa hiyo Yanga watakuwa ni viongozi wa kundi A.
watakuwa viongozi wa kundi A. Atazungusha tena kuweza kumpata yule ambaye atakuwa kinara sasa ama kiongozi wa kundi B. Tukumbuke kwamba hawa ni wale ambao wamemaliza kwa nafasi 4 za juu, kwa maana kwamba wao watakwenda kuongoza makundi, au ni Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam
Simba watakuwa viongozi wa kundi B.
wa kundi B. Atakwenda kuchagua tena kumpata kinara wa kundi C na kisha kundi D. Azam FC wao ni vinara wa kundi C sasa.
Kundi C, naam.
Na tunamalizia ya mwisho kumpata yule atakayeongoza katika kundi D, ambako katika kundi D sasa Tanzania Prisons, manake yeye ndo alikuwa amesalia kutoka Mbeya pale, yeye ndiye ambaye atakuwa kinara wa kundi D.
Tanzania Prisons amesalia.
Kwa hiyo hapo sasa tumemalizana na pot namba 1 ambayo tumeweza kupata sasa vinara wale ambao wataongoza kundi A, kundi B, kundi C pamoja na kundi D.
Na
Baada ya hapo sasa tunakwenda katika pot namba 2.
namba 2 mwanadada, karibu.
Tazungusha, tachagua kimoja kumpata yule ambaye atakaa kwenye kundi A, Ruvu Shooting kutoka Pwani
Ruvu Shooting. Kwa Ruvu Shooting anaingia kwenye kundi A ambalo tayari Yanga alitangulia.
anaingia kwenye kundi A. Tunamtafuta atakayeingia katika kundi B sasa kuungana pamoja na vinara wa kundi hilo Simba Sports Club.
Singida United.
Singida United anaingia katika kundi B.
Singida United anaingia kwenye kundi la Simba.
Hapo sasa tunakwenda kumtazama mwingine ambaye ataingia kwenye kundi C ambalo linaongozwa na Azam, Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar anaingia kwenye kundi la Azam kwa maana kundi C.
Wao wanaingia kwenye kundi C linaloongozwa na Azam. Kundi D linaongozwa na Tanzania Prisons. Lipuli FC manake ni kwamba anakwenda kwenye kundi D ambalo linaongozwa na Tanzania Prisons wakiwa ndo vinara wa kundi hilo.
Kundi D. Haya.
Sasa
Bila shaka Innocent anaweza kwenda kwenye blue pale.
naam,
Dada akaenda kwenye nyekundu kabisa.
utazungusha kuweza kumchagua ambaye ataanza kuingia kwenye kundi A, Mbeya City kutoka Mbeya.
Mbeya City
Hao sasa wanaingia kwenye kundi A.
kwenye kundi A lenye Yanga na Ruvu Shooting.
Stand United anaingia kwenye kundi B.
Stand United anaingia kundi B lenye Simba na Singida United.
Naam. Kundi C,
Ni Mwadui FC ambaye anaingia kwenye kundi la Azam na Mtibwa.
Mwadui FC ya Shinyanga hii. Huyu ataingia kwenye kundi D, Kagera Sugar.
Kagera Sugar anaingia kwenye kundi lenye Tanzania Prisons pamoja na Lipuli.
Tutamalizia poti ya mwisho kuweza kuwapata wale ambao wanakamilisha sasa makundi haya, kundi A, kundi B, kundi C pamoja na kundi D. Mbao FC,
Mbao FC anaingia kwenye kundi lenye Yanga, Ruvu Shooting pamoja na Mbeya City. Kundi limekamilika hilo.
Njombe Mji kutoka Njombe anaingia,
Njombe anaingia kwenye kundi lenye Simba, Singida na Stand.
naam.
Kwa kundi B na lenyewe limekamilika.
Majimaji FC
Majimaji kundi C lenye Azam, Mtibwa na Mwadui na lenyewe linakuwa limekamilika.
na wa mwisho manake atakwenda kukamilisha kundi D ili kuweza kukamilisha makundi yetu sasa.
Na Ndanda FC wanakuwa kwenye kundi D.
Ndanda FC kwenye kundi D. Hapo sasa manake ni kwamba makundi yetu yamekwisha kamilika, kwa maana ya kwamba kundi A, kundi B, kundi C pamoja na kundi D tumewapata wale wote ambao watakuwa katika makundi hayo sasa katika mechi hizo ambazo zitaanza hiyo tarehe 9 ya mwezi huu wa Juni mpaka tarehe 21.
Tarehe 9 mpaka.
Tukumbushe kundi A lina timu zipi, kundi B, kundi C na kundi D?
Naam, kwenye kundi A ambalo linaongozwa na vinara Yanga waliochaguliwa wa kwanza, kuna Yanga wenyewe, Ruvu Shooting, kuna Mbeya City, lakini vile vile kuna timu ya Mbao FC kutoka Mwanza. Lakini kwenye kundi B kuna timu ya Simba ambao ni mabingwa watetezi, wao ndo wanatetea kombe lao hilo. Lakini pia kuna timu ya Singida United ambao ndo msimu wao wa kwanza wanashiriki kwa mara ya kwanza Uhai Cup kwa mwaka huu, wako kwenye kundi B. Lakini pia kuna timu ya Stand United ambao msimu uliopita wenyewe walikuwa vinara pamoja na Azam kwenye kundi ambalo lilikuwa kule Bukoba na wakaja Dar es Salaam kucheza nusu fainali. Lakini pia kuna timu ya Njombe Mji na wenyewe ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki kwenye michuano hii ya Uhai. Lakini kwenye Kundi D kuna timu ya Tanzania Prisons ambayo wenyewe tutakuwa naongoza kundi hilo kwa mpangilio tu, sio kwamba ataongoza kwa alama mpaka wacheze. Lakini pia kuna timu ya Lipuli na wenyewe wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye Uhai Cup kwa mwaka huu. Kumbuka wamepanda ligi, huu ni msimu wao wa kwanza tangu warudi. Lakini pia Kagera Sugar ambao msimu uliopita walipata bahati hiyo, msimu wa mwaka juzi walipata bahati ya kwamba kuwa wenyeji, lakini safari hii imeenda Dodoma. Lakini pia kuna timu ya Ndanda kutoka Mtwara na wenyewe pia watasafiri mpaka katikati ya nchi ya Tanzania kwa maana ya Dodoma. Kuna lolote pengine la kuongezea Clifford Ndimbo?
Na kikubwa ni kwamba timu zinazohusika kwa maana ya timu za vijana hizi ambazo naona kuna baadhi ya wawakilishi wako hapa tayari zimeelekea Dodoma kwa sababu tunafahamu kwamba tarehe 9 maanake ni kwamba mashindano yanaanza. Kituo ni kimoja, tuwakumbushe kwamba kituo ni kimoja Dodoma pale UDOM, ndio mashindano haya yataweza kufanyika katika siku hizo zote tarehe 9 mpaka tarehe 21. Tunaamini kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa. Kaka zao au washamaliza. Kwa hiyo sasa inakuja kwenye upande wa vijana kwamba itakuwaje, kwamba umemaliza kwenye nafasi ambayo sio, sasa unataka kuonyesha kwamba kwenye vijana sisi tuko vizuri na vitu kama hivyo. Tunaamini kwamba timu pia zimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuleta ushindani.
Hamjapata udhuru wote wa timu yoyote pengine kwamba bwana tuna udhuru jambo moja mbili tatu?
Hakuna udhuru wote mpaka sasa, maana yake ni kwamba timu zote zitashiriki katika mashindano haya.
Maandalizi kwa kule Dodoma pengine?
Maandalizi Dodoma yako vizuri, tayari kuna maafisa wa TFF wako Dodoma pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na timu zitapokelewa vizuri, mahala pakukaa pako vizuri, waamuzi nao tayari wanaelekea Dodoma. Kwa hiyo kila kitu kiko sawasawa kabisa, na tunaamini kwamba yatakuwa ni mashindano mazuri, mashindano ambayo wenzetu wa Azam TV tuko nao pamoja wakiwa ni partners wetu kwa upande wa matangazo ya televisheni. Basi tunaamini kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Clifford Ndimbo, wito wa TFF sasa kwa wananchi wa Dodoma, maana michuano imekwenda kwao.
Ja, kikubwa ni kwamba waunge mkono timu hizi, waweze kujitokeza kuweza kutoa support kwa vijana ambao hawa ndio vijana wa baadaye ambao hakika wanatengenezwa kwa ajili ya soka la Tanzania, maendeleo ya mpira wa Tanzania. Na ndio maana hata rais wa TFF ndugu Wallace Karia aliweka bayana kwamba kwenye upande wa vijana sasa tutakuwa tuko serious, kwa maana kwamba tutasisitiza kwa upande wa vilabu pia ambao wanakuwa na vijana hawa kuweza kuwatumia pia, sio unakaa naye tu kwamba umemchukua alafu basi. Kwa hiyo kwenye mashindano kama haya pia tunaamini kwamba kuna vipaji vingi ambavyo vinayo nafasi ya kuweza kutumika hata kwenye timu za wakubwa. Kwa hivyo basi hata viongozi wa timu hizi, makocha wa timu hizi waangalie pia vipaji pale ili kuweza kusaidia timu zao, lakini pia kusaidia mpira wa Tanzania.
Nikushukuru sana Clifford Mario Ndimbo.
Nashukuru sana.
Asante sana Okama pamoja na dada kutoka bodi ya ligi. Mimi ni Pascal Kabombe, nikwambie tu kwamba mechi hizi zitakuwa zinachezwa mbili kwa siku. Mechi ya kwanza ikichezwa saa 8 na ya pili inachezwa saa 10 pale pale UDOM. Binafsi Pascal Kabombe nitakuwepo pale UDOM kidogo, sio kusoma, hapana, kwa ajili ya kutangaza mitanange hiyo, na itakuwa live kupitia Azam Sports 2. Nikuage kwa sasa, lakini ratiba nzima itaendelea kutambulishwa mara kwa mara kwenye vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam Sports 2. Kwa heri kwa sasa.